Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani, karibu tena tuweze kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani, hususani masuala ya kiusajili. Basi hapa ndipo penyewe unapata zile detail na habari zote kuhusu masuala ya kiusajili. Nikusii tu kama huja subscribe, gusa tu neno subscribe ili usipitwe na habari zetu zote, hususani masuala ya kiusajili. Sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani, hususani masuala ya kiusajili ambapo kwa sasa yamepamba moto kweli kweli. Nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Gusa tu neno subscribe ili usipitwe na habari zetu zote za kimichezo. E bana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba nina tipsi nataka nikupe mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa wana mpango wa kumtoa Joshua Budo Mutale ndani ya klabu hiyo katika dirisha dogo la usajili kutokana na kutokuwa na mwenendo mzuri ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo mbadala wa Joshua Mutale Simba wapo katika mipango na mazungumzo ya mwisho ya maelewano ama makubaliano na winga mshambuliaji wa timu ya MC Alger na timu ya zamani ya Azam FC na si mwingine huyu ni Mwivory Coast Kipre Junior ambaye Simba wapo katika mazungumzo na management ya Kipre Junior pamoja na klabu yake ya MC Alger kuhakikisha kwamba wanampata kwa mkopo ili kuja kuchukua nafasi ya Joshua Budo Mutale ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Simba safu ya ushambuliaji itakuwa na Steven Desse Mukwala, Christian Leonel Ateba pamoja na Jean Charles Ahoua pamoja na Kipre Junior endapo dili hilo basi litakwenda kukamilika katika dirisha hili dogo la usajili ama mwishoni mwa dirisha kubwa la usajili. Basi hizi ni habari kutoka pale ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Zinasemekana kwamba Joshua Budo Mutale atampisha Kipre Junior ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lengo ni kuboresha kikosi hicho katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hayo ni kwa mujibu wa kocha Fadlu Davids kutopendezwa na kiwango cha Joshua Budo Mutale, hivyo ameomba uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba uweze kumtoa kwa mkopo na kumleta Kipre Junior, ambapo kwa sasa Simba wapo katika mazungumzo na management ya Kipre Junior pamoja na uongozi wa MC Alger kuona uwezekano kwamba Simba wakampata Kipre Junior kwa mkopo kutoka katika klabu hiyo ya MC Alger. Basi hii ni habari kutoka pale katika viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama huja subscribe, gusa tu neno subscribe, kila kitu kitakuwa mbashara katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Sisi kila siku tutadondosha habari mpya humu ndani, ili usipitwe na habari hiyo, basi gusa tu neno subscribe, kila kitu kitakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Leo nilikuwa na tips kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kumnyatia winga wa MC Alger kwa mkopo Kipre Junior ili kuja kuchukua nafasi ya Joshua Budo Mutale ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hii ni habari kutoka hapa katika viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama huja subscribe, gusa tu neno subscribe, na kila habari ambayo utadondosha humu ndani, hususan maswala ya kiusajili, basi utaipata moja kwa moja katika simu yako.